Session ya pili ya Lissu ambayo kesi ilikuwa ikiendelea na kukawa na hoja ya kuongezwa mashahidi ambaye ili suala la Oktoba 29 liingizwe kwenye ushahidi. Lissu akapinga na akashinda pingamizi lile. Na baada ya hapo mawakili wa serikali wakawa wamekata rufaa kuelekea mahakama ya rufaa. Hii kwa sasa ikoje na unaizungumziaje wewe kama mkurugenzi wa sheria?
Kwanza kuna jambo la kurekebisha. Unajua jamhuri hawakukata rufaa. Jamhuri walienda kuomba marejeo mahakama ya rufani.
Okay.
Na juzi tumepata nakala ya hicho walichokipeleka. Haya mambo bwana yanafurahisha sana. Nafikiri jamhuri wanasema kwa mujibu wa nyaraka wanaiomba mahakama ya rufani ilete jarada iangalie usahihi wa huo mwenendo wa mahakama kuu wa siku ile na ijiridhishe kama huo mwenendo ulikuwa sahihi, kwa sababu wanadai sasa, kwa sababu wanasema mahakama kuu iliamua hiyo substance ya ile notes eti bila wao kupewa haki ya kusikilizwa. Hicho ndicho walichopeleka kule, kwamba wakupewa haki ya kufanyaje, ya kusikilizwa. Sasa aliyeleta taarifa kwa maana hiyo notes kwamba wanakusudia kuingiza kuweka maelezo mengine ya shahidi wao wanaoitwa Amini Mahamba. Huyo shahidi ana jina hilo. Pamoja na kwamba huko kwenye mitandao nimeanza kuona mambo ni mengi sana. Nimeanza kuona sehemu nyingine wanasema hakuna mtu anaitwa hivyo au huyo mtu hayupo tena duniani, vitu kama hivyo. Kuna sehemu tena nimeona hilo fukuto tena linachemka. Wao ndio waliosema wanataka kuleta hayo mambo, na wakasema wanataka kuleta kwa sababu kuna mambo ya tarehe 29 yanataka yaongezeke, kama ulivyouliza na wewe swali. Kumbe wote tulisikia sahihi wao wenyewe. Na mahakama mwanzoni ni kama ilijua kwamba hawa jamaa wanataka kuweka mpira kwa pande. Mwanzoni mahakama ikasema tuendelee kusikiliza mashahidi, halafu hilo jambo tutalisikiliza baada ya hao mashahidi. Nafikiri mahakama ilikuwa imeelekeza hivyo. Imefika siku yenyewe wanaulizwa, ehe, ile hoja yenu sasa. Ha bwana, sisi tumeleta taarifa tunataka kuongeza ushahidi chini ya kifungu cha 308. Kinasemaje? Shahidi ambaye ushahidi wake haukusomwa kwenye mahakama ya ukabidhi kule kwenye komito, shahidi ambaye ushahidi wake haukufanywaje? Haukusomwa. Nyinyi mnataka kuongeza ushahidi wa mtu anaitwa Mahamba Amini. Sawa? Amini Mahamba ushahidi wake ulisomwa wapi? Kisutu. Kwamba tutakuwa na shahidi anaitwa Amini Mahamba na ile maelezo yake yakaletwa na yakasoma kabisa na uko kwenye rekodi. Mgawanyiko ukaanzia hapo. Lissu anasema kifungu cha 308 kinahusu shahidi ambaye ushahidi wake haukusomwa. Nyie mnataka kuongeza ushahidi wa Amini Mahamba. Amini Mahamba ushahidi wake umesomwa. Kwa hiyo kama mnataka kuomba, mnatoa hiyo taarifa, taarifa hiyo haiwezi kuja chini ya kifungu cha 308. Kwa sababu cha 308 kinadiri na watu tu ambao ushahidi wao haukusomwa au mlimsahau au kulitokea kitu kingine kabisa. Sasa ndio mnataka na ushahidi nao uje ili uungane na mwingine. Jamhuri wanasema tumeleta kwa mujibu hiyo na ni kwa sababu tumegundua kuna matukio tarehe 29 huko kwenye ushahidi wa kipindi kile hayamo, sasa tunataka kuyaongeza. Lissu alikuwa anawatania, mnataka ya tarehe 29 kuyaleta hapa, mnayaweza? Kama mlisikia hizo kauli kule mahakamani. Sasa mahakama imetafakari, mwisho wa siku ikasema tunafikiri Lissu yuko sahihi, hiki kifungu hiki kinahusu shahidi ambaye ushahidi wake haukusomwa. Huyu Mahamba ushahidi wake mbona ulisomwa na uko hapa? Hii notes hapana, sio proper notes. Mos wao ndo waliosema wanataka ushahidi wa Mahamba, Na wakaeleza huo ushahidi unataka kuongeza nini? Unataka kuongeza ushahidi wa matukio ya kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10. Si ndio alisema? Nafikiri alikuwa Katuka, sijui nani yule wakili alisema pale mahakamani. Sasa hivi wanasema wanataka mahakama irejee huo mwenendo kwa sababu hakusikilizwa kwenye hiyo substance. Sasa sisi tulijuaje kama wanataka kuongeza ushahidi ambao unahusu matukio ya tarehe 29? Kama sio wao waliosema. Kwa hiyo hicho ndicho walichokipeleka. Sasa wamepeleka, ndio maana tukasema tunafikiri kuna zaidi ya hicho ambacho sisi tunakiona. Kwa sababu kama tungekuwa ni mawakili sisi tunaelewa kwamba sio rufaa kama watu wanavyosema. Na ndio maana kila mtu alikuwa anasema hii sio rufaa, sio rufaa, sio rufaa. In fact sio rufaa iliyopelekwa. Kwa sababu baada ya zile kelele kuwa nyingi, sasa kusema maamuzi ambayo hayamalizi kesi hayakatiwi rufaa. Kwa hiyo wameamua kwenda wanaomba sasa ifanye revision. Kwa nini? Wanachokiamini wao na wanachokijua ni kwamba kesi itaenda itakaa pale muda wa kutosha, muda mrefu, na sasa huyu jamaa atakuwa sasa ameshakaa huko ndani. Sisi we don't care. Vyovyote itakavyokuwa. Sawa.
Sawa.
Kwenye hayo marejeo yao kwa jicho la kawaida la kisheria, mimi siwaoni wakitoboa.
Imeshapangwa marejeo ni lini?
Haiwezi kapangwa sasa hivi, na ndio sababu yao wao kwenda, kwa sababu nia yao ni ya kwenda kukalisha hilo jambo kule. Kwa hiyo nafikiri baada ya kumaliza wamempa kopi nakala Mheshimiwa Lissu, ili Mheshimiwa Lissu naye aandike sasa anachofikiri ni majibu yake kuhusu hizo hoja, apeleke mahakama ya rufani itapanga, alafu kishapanga huo mpira utaitwa. Lini? Mimi sijui. Nafikiri tusubiri kwanza huu wajibu wa kawaida, mchakato wa awali wa kuandika na kumpa mwenzako na mwenzako kuandika na ukusebu wewe ukamilike. Baada ya hizo tunasema proceedings zikiwa zimekamilika, nafikiri mahakama ya rufani itakuwa na jambo la kusema. Lakini mahakama ya rufani huwa sio kwamba unapeleka leo inakaa kesho, inakaa kesho kutwa. Inayo hiyo mirorongo yake na ina vikao vyake na ina sesheni zake kama ambazo zipo. Tunapozungumza kuna mashauri huko yanasubiri hivyo vikao vya mahakama ya rufani viweze kuendelea. Sasa itapangwa lini mimi sijui, lakini tuko hapo. Tuko hapo na hicho ndicho ambacho wenzetu upande wa jamhuri walipeleka, na Lissu ametupatia naye pia nakala yake hicho ambacho walimpa. Kwa nimejua kumbe walienda kuomba, wanaomba kwamba mahakama ya rufani iangalie huo mwenendo, iangalie kama ulikuwa sahihi, na sababu wanazozisema wao ni kwamba hawakusikilizwa kwenye hiyo substance ya hiyo notice.